Mfuatiliaji wa stori zetu katika chaneli yetu ya Mambo TV, tuko na stori nzuri ya binti Emma akitueleza namna gani, akitupa kisa ya nini hasa kilichompata usiku wa ndoa yake. Tumeshasikiliza sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya 18 ya stori hii, na sasa tunaelekea ukingoni kabisa mwa stori yetu, sehemu ya mwisho ya simulizi hii tamu, nayo ni sehemu ya 19. Niache, nilitamka kwa shida. Katika bingili bingili nilifanikiwa kumuona, alikuwa ni Hansi. Hansi! Shh! Alinipa ishara nisipige kelele, sikukubali. Niling'ata mkono. Ah! Alipiga kelele ya maumivu na kuniacha. Nilimsukuma na kutoka nje. Nilifungua mlango kwa nje na kupiga kelele. Baba na mama walikuja. Kuna nini? Hansi, Hansi, yuko wapi? Niliwajibu kwa kunyoosha mkono. Wote walitazama chumbani kwangu. Kwa pamoja tulipiga hatua kuelekea chumbani kwangu. Baba alitaka kufungua mlango, mama alimzuia. Hapana, usifungue kwanza. Tunahitaji kuwa na mashahidi, aliongea baba. Wazo lake lilikubaliwa na mama. Walitoka na kuita majirani. Kuna nini? Baba kuwajibu, aliwasogeza hadi karibu ya mlango kwenye chumba changu. Alishika kitasa cha mlango na kufungua mlango. Hansi alikurupuka na kutaka kutoka. Baba alimdhibiti. Baadhi ya majirani kwa woga walirudi nyuma. Baada ya kuona baba kumdhibiti vilivyo, walienda kumpa msaada. Kwa pamoja walimdhibiti na kumfunga kamba. Huyu ni nani? Aliuliza mama Usta. Ni Hansi. Kwani wewe unamuona nani? Hansi si alikufa? Hapana, hakufa, ni mchezo walifanya ndugu zake. Walikuwa na malengo yao ya kipumbavu. Mungu mkubwa kawaumbua. Walitaka kuharibu maisha ya mwanangu, aliongea baba. Tulipiga simu polisi kwa taarifa kilichotokea. Usiku ule ule defender polisi ilifika. Walituhoji maswali kadhaa kisha wakamchukua na kuondoka naye. Asubuhi na mapema niliongozana na baba kwenda kituoni. Tulifika, tulimuulizia Hansi. Ajabu, polisi walikataa kuwepo Hansi pale. Walituambia hakuna mtu anayeitwa Hansi ambaye alikamatwa usiku. Macho yangu yalitanuka kwa mshangao. Naomba mtoke, mnaongeza wingi hapa. Hakuna mtu anayeitwa Hansi hapa, alituambia askari aliyekuwa kaunta. Baba alinishika mkono na kuniongoza kutoka nje. Tukiwa tunakaribia mlangoni tulikutana na mkuu wa kituo. Emma, aliniita be. Nilitaka kuna msogelea. Una tatizo gani tena? Tumefika kumwangalia Hansi. Usiku wa kuamkia leo tulimkamata. Tuliwapigia simu polisi wakaja kumchukua. Lakini tumefika hapa tunaambiwa hayupo, nilimweleza. Wakati nikiongea na mkuu wa kituo, askari wa kaunta alikuwa ananong'onezana na mwenzake. Muonekano wake haukuwa sawa. Mzee, anachoeleza binti yako ni kweli? Ndiyo, kwa mikono yangu nilimshika Hansi na kumfunga kamba. Niliwapigia polisi wakaja kumchukua. Mkuu wa kituo alituambia tumsubiri kwenye benchi. Alimuita askari wa kaunta na kuingia naye ofisini kwake. Masaa kadhaa mbele alitoka. Kuna michezo inafanyika hapa. Nimetoa maagizo ya uchunguzi ufanyike haraka. Na wakati uchunguzi unafanyika, kuna askari mmoja anaitwa Musa. Nadhani anashirikiana na wazazi wa Hansi. Yeye nimesema akamatwe na kuwekwa mahabusu, aliongea mkuu wa kituo. Afande Musa si ndio yule aliyekuja kuchukua mwili wa Hansi alipojinyonga kule hotelini? Niliuliza. Ndiyo, ni yeye. Inaonekana hata taarifa alizotoa alipokuja kuchukua mwili wa Hansi alidanganya. Alitoa taarifa za uongo. Nadhani atakuwa kahongwa na wazazi wa Hansi, aliongea mkuu wa kituo. Mkuu wa kituo alitoa wasiwasi, alituambia twende nyumbani. Alituahidi kushughulikia swala letu. Tukiwa tunatoka kituoni, njiani simu yangu ya mkononi iliita. Alikuwa mama. Nilipokea. Halo, njoni haraka nyumbani kwa kina Hansi, aliniambia na kukata simu. Sikumuelewa anamaanisha nini. Sikushangaa. Nilimueleza baba, kwa pamoja tulikimbia tuwahi nyumbani kwa kina Hansi. Tukiwa tunakaribia kwa mbali tulimwona Hansi akipigana na baba yake. Nimefanya kila kitu ulichoniambia. Kwa nini ulitaka kuniua tena? Aliuliza Hansi. Alimvaa baba yake. Walishikana na kuangushana chini. Baba Hansi alipiga kelele na kuomba msaada. Mzimu, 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 alitamka baba Hansi. Majirani wengi walifika. Mzimu, mzimu, unataka kuniua? Aliongea baba Hansi. Majirani waliingia kumsaidia, walimvamia Hansi. Aliponyoka na kukimbilia barabarani. Puu, aligongwa na gari. Alitaka kuvuka barabara bila tahadhari. Tuliwahi kumwangalia, alikuwa hatamaniki. Jini, jini, wananchi waliongea. Kila mmoja aliongea lake.
Wapo waliomuita jini na wapo waliomuita mzimu. Walijaa kushangaa. Walikuja kushangaa. Nilimsogelea pale chini na kutaka kumshika, nilishindwa. Alikuwa tamaniki. Damu zilikuwa zimemtapakaa, alikuwa katulia tuli. Kwa mbali alitokea mama Hansi, alikuwa akikimbia huku akimuita mwanae. Mwanangu, mwanangu, aliita huku akilia. Alifika, alimshika Hansi na kumtikisa. Amka mwanangu, amka, hawezi kufa kirahisi hivi. Akiwa analia na kumtikisa mwanae, alitokea Martini, naye alikuja mkuku mkuku na kuanza kulia. Alimshika Hansi na kumlilia, mwanangu Hansi, unakufaje wakati bado hatujafika mwafaka? Unakufaje ukiwa mjui babako halisi? Alilalamika Martini. Maneno yake yaliwacha watu midomo wazi. Walinong'ona na kumteta Martini. Hakujali, aliendelea kumlilia Hansi. Chanzo cha haya yote ni wewe. Wewe mwanamke ndio chanzo cha haya yote. Kuwa mkuu wa wachawi kuna faida gani? Faida yake ni ipi? Cheo kisichokuwa na mshahara kina faida gani? Umesababisha nimempoteza mwanangu, alilalamika Martini. Maneno yake yalituchanganya. Kuwa mkuu wa wachawi kuna uhusiano gani na haya yanayotokea? Nilijiuliza moyoni. Polisi walifika, walichukua mwili wa Hansi. Walimkamata Martini, baba Hansi na mama Hansi, wakaondoka nao. Tukiwa tunarudi njiani, nilivunja ukimya. Mmeelewa alichokisema Martini? Niliwauliza wazazi wangu. Mimi sijaelewa. Kwa utashi wangu ninachojua chanzo cha haya yote ni bikira yako. Walikuwa wakigombea bikira yako kwa sababu zao. Hizo sababu sijui ni zipi, aliongea baba. Yaani mpaka sasa hamjajua tu, aliongea mzee Saidi akiwa nyuma yetu. Tulisimama kumsubiri. Kama hamjui, ngoja niwaambie ukweli. Ipo hivi. Chanzo cha haya yote ni madaraka ya kichawi. Martini, baba Hansi, mama Hansi na Onesmo ambaye ni mkuu wa mochwari, wote wapo chama kimoja cha kichawi. Kwenye chama chao, ili mtu awe kiongozi mkuu, yampasa kutembea na mwanamke bikira ambaye umri wake ni zaidi ya miaka 26. Kwa miaka mingi walimtafuta bila mafanikio. Baada ya kukujua wewe ni bikira na una miaka zaidi ya 26, baba Hansi alimtuma mwanae akutongoze. Baada ya kukutongoza na kukupata, alipanga mbinu baba Hansi ya kutoa usichana ili aweze kuwa mkuu wa chama chao cha wachawi. Lakini mbinu yao ilifeli kutokana na matendo ya mama Hansi. Mama Hansi alitaka kile cheo akichukue hawara yake ambaye ni Martini, na Martini ndiye baba wa kweli wa Hansi. Kitendo cha mama Hansi kuingilia kilivuruga kila kitu, kilipelekea mpango wa kwanza kufeli. Wakaenda kwenye mpango wa pili ambao ulihusika maigizo ya Hansi kufa. Baba Hansi alimwahidi Hansi fedha nyingi kama zoezi lingefanikiwa. Lakini pamoja na Hansi kujifanya kufa, mama Hansi alifanya mipango usichana wako utolewe na Martini. Na ndio maana siku ile ulituna tulikufanyia dawa ili Martini akutoa usichana wako. Lakini Hansi alishtukia mchezo. Aliwabuni watu waliomteka baba Hansi wakaja kukuokoa. Lakini mbona Hansi alijinyonga kweli? Hapana, yale yalikuwa maigizo tu. Afande Musa ambaye alikuja kuthibitisha na kushusha mwili darini yupo kikundi kimoja cha kichawi na baba Hansi. Hivyo alifanya yale aliyoambiwa na baba Hansi, alidanganya. Afande Musa ni kama yule kijana wa mochwari, naye yupo kikundi kimoja na baba Hansi. Hivyo walifanya yale yote walioambiwa. Maneno haya yalinifanya nikumbuke yale yaliyonitokea hospitali nilipoenda kufuatilia swala la maiti ya Hansi. Kijana wa mochwari alikuwa ni miongoni mwa vijana waliokuja kunishika ili niingie Martini. Lakini kama Hansi hakufa, vipi kuhusu ile maiti? Mbona tumefukua kaburi na kukuta mwili wake? Yale ni maigizo tu, maana ule mwili mmeukuta kama ulivyo, haujaoza wala haujaharibika. Ule si mwili, ule ni mgomba tu uliogeuza kuwa mwili, aliongea mzee Saidi. Lakini na wewe ni miongoni mwao. Tena wewe nakuitaga kiongozi wa mila, bila shaka na wewe ni kama hao. Ni kweli mimi nilikuwa miongoni mwao, lakini sipo tena. Wanangu wamenitoa uchawi wote na kunifanya mtu safi. Hapa nilipo namjua Yesu, nimeokoka na namtumikia. Siku nyingi nilipanga nije niwaambie ukweli wa haya mambo. Nashukuru Mungu leo nimepata nafasi ya kueleza kila kitu. Kwa hiyo haya yote kisa ni madaraka ya kichawi. Yaani kuniharibia maisha kisa madaraka ya kichawi. Ndiyo, mchawi kwa ajili ya madaraka ya kichawi yupo tayari kwa lolote. Na ndio maana walikuwa wanamuonga mama yako hela nyingi ili watimize azma yao.
Walikuwa tayari kufanya lolote lile kwa ajili ya bikira yako, aliongea mzee Saidi. Najuta kuutunza usichana wangu. Kama nisingeutunza mpaka leo, haya yote yasingetokea. Hapana mwanangu, ukisema hivyo unakosea. Umefanya jambo sahihi sana kujitunza. Kushiriki mapenzi kabla ya ndoa ni kosa kubwa. Hapo ulipo una baraka nyingi sana za Mungu. Wachawi ni washenzi waliokuwa wanataka kukutumia vibaya. Mungu kawaumbua na bila shaka alikupitisha kwenye hii ili kukufundisha kitu, aliongea baba. Anachosema baba yako ni kweli, haujafanya kosa lolote lile. Mshukuru Mungu, majaribu yote yameisha bila uhai wako kuzurika. Tulia na umwombe Mungu, yeye atakupa bwana bora ambaye anastahili bikira yako, aliongea mama. Na unapomwomba Mungu akupe bwana, usiangalie fedha, angalia mapenzi ya kweli. Fedha sio kitu, fedha ni shetani. Kwa ajili ya fedha nimeharibu maisha ya baba yako, na bila aibu nilitaka kuharibu maisha yako, aliongea mama. Hii kauli kila siku naisikia, mnamaanisha nini? Ni hivi, niliishi na babako kwa amani sana, ila baada ya kukuzaa tamaa ya maisha mazuri ilinijia. Nilianza kutoka nje ya ndoa kwa ajili ya fedha. Huko nje nilipata magonjwa ambayo yalipelekea kizazi chenje na cha baba yako vikaribika. Na ndio maana baba yako siku ile alikwambia kuhusu mimi kusababisha yeye kukosa watoto. Ni kweli, umalaya wangu na tamaa zangu zimeharibu malengo yake mengi. Pia kama haitoshi, nilishawishika na Martin pamoja na wazazi wa James kwa fedha. Kwa tamaa zangu niliwafanyia mipango ili wakuoe. Na hii yote mwisho wake ni mbaya. Mwisho wake ulikuwa unataka kuharibu maisha yako. Lakini hela hizo ulifanyia nini cha maana? Hakuna cha maana alichofanya zaidi ya kujaza mabegi ya nguo ndani. Nadhani nilikuonyesha siku ile, aliniambia baba. Alafu nimekumbuka kitu. Katika haya yote wazazi wa James walitaka mwanao anioe, lakini hawakuwa na lengo baya wala ushirikina. Ndiyo, babake James aliponishawishi aliniambia tu anataka mwanae aoe bikira. Wala wao hawakuwa na mambo mengi kama baba Hansi na Martini. Da, maskini James. Siku zilikatika, mwili wa Hansi ulizikwa. Baba Hansi, Martini na mama Hansi walishtakiwa kwa matendo yao. Baba Hansi alihukumiwa kunyongwa kwa kushirikiana na mwanaye kumuua James. Mama Hansi na Martini nao walifungwa miaka 7 jela kwa matendo yao ya kishirikina. Afande Musa alisimamishwa kazi. Onesmo mkuu wa wachawi naye alisimamishwa kazi kwa kosa la udanganyifu na kufanya ushirikina eneo la kazi. Siku zilikatika, niliishi kwa amani sana. Miaka 3 mbele nilikutana na mwanaume mwingine aitwaye Daniel. Tulikutana kanisani, tulianzisha urafiki, baadaye tukawa wapenzi. Tulifuata taratibu zote za kuoana. Nampenda sana, naye ananipenda pia. Tunaishi kwa amani na furaha. Upendo wake umenifanya nisahau mambo yote mabaya ya nyuma. Na huo ndio mwisho wa stori yetu ya itwayo Kilichotokea Usiku wa Ndoa Yangu. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Kuruti. Unaweza mpata kupitia Facebook, kupitia ukurasa wake anatumia Kuruti MC, na msimuliaji wa simulizi hii anaitwa Lydia. Usisahau kusubscribe YouTube channel kwa simulizi zetu nzuri. Tukutane tena katika simulizi nyingine. Asanteni sana.